Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole ameweza bwana kuposti hii voice note ya Zari Boss Lady akithibitisha kwamba amefanya surgery na amefanya surgery ya miguu, na mtu ambaye ameiposti hii ni Redna. So Juma Lokole yeye ameichukua hapa na kuja na kuweka neno lake, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kuona ni kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukisema. Juma Lokole kaposti hii voice note ambapo Zari anasema hivi.
Siwezi fanya Monday, unajua kwa nini? I came to the hospital kushape my legs, wako wanazishape vizuri, so amezifanya lipo, siwezi kutembea. I'm busy fixing my lower body, so maybe nitakuwa poa after one week, ndio nakwambia 11th I'll be fine.
So Juma Lokole baada ya kuwa ameposti hiyo voice akaja akasema, du maskini Zari wangu, akaweka emoji ya kulia. Anamhurumia Zari the Boss Lady kwa mateso ambayo anapitia kufix mwili wake uwe vizuri. Kwa sababu kwamba huyu boss lady ana hela sana, sema inaonekana enzi za ujana wake alishakula sana nauli za watu zinamtesa kwa sasa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kuvujisha personal messages alizokuwa unachati na mtu sio okay kabisa, hata mkigombana. Kwa sababu kwamba nyie hata miguu inatengenezwaga kumbe na hamsemi. Huyu akaja akasema ungetumia muda wako kumposti bosi wako na kikaragosi chake badala ya kuhangaika na Zari, ingelikuwa poa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba na this is exactly the problem. Wakati Redna alikuwa akitukana wanawake wa Tanzania kumprotect Zari, it was fine. She enjoyed it. Lakini sasa hivi vitu vimerudi, imekuwa ni uchungu. Sasa hapa unamtukana mtu ambaye hana hata hausikii kwenye kwamba hata hausiki kwenye hizi drama zenu. Anasema she is mature enough to deal with her, kwamba with her men only. Anasema kwamba she is natural, anajiamini, ni mrembo portable. Na anafanya kazi kwa bidii kufanya kupata pesa zake, anaishi maisha yake mazuri, no faking for anyone. Anasema kwamba hawezi kujaribu hata kuomba kitu cha mtu. Anasema kwamba sasa anaumia na nini? Kigaragosi ni huyo lady boss wako, fake kila kitu, kwamba fake kila kitu, with no confidence in herself. Zari alikuwa mzuri sana but kwa maneno ya watu amemfanya akaenda kujaribu mwenyewe. Anasema kwamba hiyo ndo inaitwa mtu kuwa na low self esteem. Anasema kwamba yani wewe unajiona vile ulivyo haujikubali. Anasema kwamba mngemfundisha kama anampenda mtu basi asapoti pia. Alivyoenda kwa Redna alipaswa aende kwenye show na sio kuahirisha kwenda kwenye show. Huu ndo mwanzo bwana. Mungu atazidi kuwaumbua zaidi. So huyu hapa naona alikuwa anamtetea Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi sipendi marafiki ambao mkigombana anaanza toa siri zangu. Anasema kwamba that is why sitaki marafiki. Wakijua mambo yangu, kwamba wakijua mambo yangu yote, kujua mambo yangu yote sitaki kabisa. Okay. Mwingine pia akaja akasema Tanzania will kill Zari Boss Lady with depression. Hii yote anaoifanya ni kwa sababu mlimtusi kwamba amenenepa mikono na miguu na hana uowowo. Mbio huyo akaenda kufanya surgery. Anasema kwamba mtamuua jamani, mdada wa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba na wadharau mno wanawake wanaokosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, hawana kitu, hawajiamini. Anasema kwamba huyu Zari Boss Lady mzee wa mwaka 1978 lakini bado anafanya mambo ya kitoto. Kwa sababu kwamba Zari alikosea sana kuishi Bongo, amekuwa Mswahili mno. Kwa sababu kwamba ya nini na voice notes ndio kwamba yani mimi na voice notes ndio tumemalizana. Kama hutaki tuongee kwa simu, nitaongea chooni. Akaja akasema kwamba hata kwa simu anarekodi baby, cha msingi siri yako ukae nayo tu mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema sijapenda na huwa nachukia mtu kutoa siri za mtu mkigombana, ni ushamba wa hali ya juu. Kwa sababu kwamba si kitu kipya, juu mwenyewe alishasema alifanya surgery na mnajua kwani nini mbaya mtu kufanya surgery as long as anatumia pesa yake na Hata mtu akivujisha haitamsaidia kitu chochote. Mwingine pia akaja akasema mbona hajakataa hii kitu jamani? Tatizo kwa Zari the Boss Lady hamna jipya, vyote ni vya zamani tu. Mwingine pia akaja akasema jamani, imefika hatua mtu aheshimu maamuzi ya mtu. Zari amefanya kitu kwa pesa zake mwenyewe. Huyu dada alijipiga sana hata kwamba huyu dada ni mjinga sana, kwa nini avujishe hivi vitu? Zari hahusiki, thamani yake maana ni maisha yake binafsi. Anasema kwamba I love you forever Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema Lady na bwana, kwa hiyo kutoa siri za shoga yake ndio nini? Kama jinga, alafu utashindwa kuwa na urafiki, watu watakuogopa. Pu, umeshindwa kabisa kujishikilia. Kwa sababu kwamba rafu mimi nina machale sana, sijawahi kumwamini Lady na hata siku moja. Kila nikimtazamaga macho yake kuna kengele ya tahadhari niliiona, sijui kwa nini Zari hakuiona hili. Sema asante Mungu, hatimaye tumeijua rangi yake halisi. Akaja akasema that is a lot of tea. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hela zake, miguu yake, maumivu yake, ila Watanzania ndio tunaumia jamani, sio poa. Kwa sababu kwamba hela zake, miguu yake, amerudia comment. Kwa sababu kwamba wanawake bwana, unaweza kuwa na pesa nyingi sana lakini bado ukawa hauja staarabika. Hata unaweza kuwa umesoma sana lakini bado ukawa ni mjinga kabisa. Sasa ni nini kutoa siri za rafiki yako? Mtu ukigombana na mwenzako, wai uanze kumtolea masiri mliokuwa mnaongea. Sasa hapa kajishushia hadhi sana. Huyo bi dada aliyevujisha hiyo voice note ni amejishushia thamani yake sana. Mwingine pia anasema kwamba hebu mwacheni bwana, kwani alikopa pesa kwenu? Akaja akasema hizo miguu ilikuwa nono kupindukia.